Nani?
Bibi, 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 huwezi amini kaburi la kaka halipo.
Nani? Kaburi aliko limeenda wapi?
Bibi halipo. Bibi, wakati napalilia kule shambani, kasema ngoja nikaangalie kaburi la kaka ili kusudi niweze kupalilia.
Ndiyo. Ndiyo.
Bibi, huwezi amini kaburi halipo, pako flati.
Bakasha, hawa wanacheza na moto. Hii ninaijua Sundi. Yaani kaburi limepotea hivi hivi. Ngoja nakuja. Labda mimi sio mimi.
Sasa bibi, baadaye toke ndani twende tukaangalie.
Wanacheza na moto. Sundi. Twende.
Bibi wapi?
Unauliza tena wapi? Unauliza wapi Sundi? Hii naijua hii. Kuna sehemu imeenda hiyo. Hii naijua.
Sasa bibi wapi twende tukaangalie kaburi la kaka. Bibi,
Nini?
sauti ya mtoto.
Sasa Sundi, huyo mtoto ni wa kwako?
Hata kama bibi, nasikia kabisa sauti ya mtoto na ni mdogo.
Haya Sundi, ni majaribu. Haya na majaribu kabisa nameona.
Bibi, majaribu ya nini? Nasikia sauti ya mtoto bibi. Ah, bana mimi naenda kumsaidia.
Wewe Sundi, hiyo naijua. Hiyo naijua. Yaani hizo naona ni nguvu kabisa za giza, za walogi wanataka kutuvuruga sisi tufeli.
Wa kila siku sauti za walogi, sijui nini za walogi. Hapana, yule ni mtoto na lazima niende nikamsaidie.
Sundi olesa tangu. Wewe utakuwa mgonjwa. Hii mambo naijua mimi. Kwa sababu twende, twende Sundi, twende.
Bibi, mimi naenda kumsaidia. Kama anaenda nenda, nitakukuta mbele. Mimi naenda kumsaidia huyo mtoto.
Ila hili likichwa hili. Sundi. Sundi.
Niambie ma.
Yaani na majanga mwenzio.
Majanga yapi tena?
Shemeji yako
Kafanyeje tena?
anataka kuwa mke wa tano.
Makubwa. Ehe.
Pamba zangu nilizolima kule kwenye mashamba na hangaika kila siku na mashamba. Ndo anataka akachukue auze pamba akapeleke mahali kwa huyo mwanamke wake.
Kwa kumbe inamaanisha kwamba nguvu zako ya shambani ndio anataka afanye, aende akatoe mahali kule.
Ndo akatoe mahali. Amesema hivi kila mwanamke anapoolewa hapo lazima atafute mwanamke mwenzio, analima kwa jasho lake, anaolea mwanamke. Na unajua shemeji yako kila siku anashinda wapi? Kwenye pombe. Sisi tunakula asubuhi viazi, mchana viazi, usiku unga umo, mboga hamna, unajibana. Umeelewa? Kinachofuata mimi ndugu yako nimemchoka. Ninaondoka ndio kijiji chape.
Hapo hapo. Tena hapo hapo. Wewe unaondoka unaenda wapi? Kwa hali hii unaenda wapi? Na unataka umtelekeze mume wako na watoto? Yule ni mume wako. Na yule mume wako amekutolea mahali wewe kwenu, kakutoa kwenu kwa wazazi wako. Sasa kivipi unataka uondoke? Utaacheje mazingira nyumbani?
Wazazi wako utawachia, yaani utaweka picha gani pale nyumbani kiufupi?
Mimi Diana ninaondoka kwa wewe mwanamume, nimemchoka, nimeshakwambia nimemchoka.
Wewe Masa tu tulia kwanza. Haya maji usichote.
Nataka niuze.
Mimi na wewe tutagombana hapa hapa. Kitu hicho kidogo cha kuachana na mume wako. Kumbuka ile ni familia yako, hata mwanaume akioa mwanamke hata 20 hata 100, yule ni mume wako. Alafu ile ni familia na watoto pale. Mbona kwani unashinda kuishi vizuri? Kwani huyo wa kwanza, wa pili, wa tatu, mbona unalalamika? Yaani wewe wa nne unalalamika? Tumia akili mdogo wangu. Ishi na familia yako pale. Shilingi ngapi? Kwani akiongeza wanawake wewe unapungukiwa nini? Hata kama hali ni ngumu, wewe pambana na mazao yako, unajua nini kichwani unafanya. Acha hizo.
Hebu rudia hiyo kauli.
Amjambo wa mayu.
Hatujambo, shikamoo mama.
Hatujambo, shikamoo.
Mahapala mama, mahapala mama. Naona mnachota maji.
Kuja taratibu, kuna maji hapa.
Nayaona.
Njoo taratibu, kuna maji hapo.
Nayaona mimi niko na macho.
Mbona kama unaongea unataka kulia, umekuwaje bibi?
Ni uchovu, lakini unafikiri mimi ni wa kuchoka? Yaani ingekuwa kuchoka nangalichoka kwenye vita ya Idi naamini. Yaani kipindi hicho sisi tulikuwa tunaingia kune mashimo, utafikiri tunatafuta dhahabu.
Kweli bibi wewe.
Lakini sikuchoka. Mimi nichoke?
Bibi.
Yaani wanajidanganya, wanajidanganya.
Unataka kulilia nini tena bibi?
Bibi, pole kwanza bibi yangu.
Shida ni nini?
Hamna, ndio sura yangu.
Dada mambo.
Mbona naona kama nyinyi ni wageni huku nyichi kijiji cha huku.
Poa.
Sisi ni sio wageni, ni njia tu hapa kidogo kama kidogo. Duniani hapa kuna mgeni ndugu.
Hamna.
Njia iko mdomoni.
Bibi.
Bibi bana, mimi nimechoka.
Sundi, Sundi humalaka. Yaani umenichosha kwanza wewe. Wewe umenichosha. Huwezi kunyamaza hata kidogo. Hata kidogo.
Bibi.
Unyamaze.
Bana huku kuna tisha.
Kwa kweli huyu amechoka. Wewe mbona kawaida tu huku sisi tushazoea.
Sisi tunaishigi huku.
Hata usiku tunakuja kuchota maji.
Kumbe mnaishiki. Sasa namuulizia yule mganga Nkumba.
Mganga Nkumba.
Mganga Nkumba.
Aha.
Huku anakaa huku pita hivi.
Ah, yule wa kule kwenye mavichaka vichaka kule.
Wakule vichaka kule ni huku bibi.
Yaani unatakiwa uvuke mavichaka yako mbele uende kabisa ndo kabisa ni tena kule mbele.
Yaani huko huko.
Hapo sasa hivi na giza limeingia, muende kabisa
Bibi.
Tena.
mapema.
Bibi ndo mnaenda huko?
Subiri, yani huko ndio nametoka huko huko.
Sasa ndo umepaacha huko huko, ndo umepaacha huko huko.
Huko huko sasa. Mmepaacha huko huko.
Yaani nawezaje kupaacha? Yaani hapo ndio huwaga nashindwa kabisa, najichanganya kabisa.
Unajichanganya bibi, kwani umejieni?
Yaani bibi kunitoa kote kule hadi tumepotea
Wewe nenda huko huko.
Hebu Luka, Luka nani Sundi, tunachelewa.
unanipeleka kwa mganga.
Mwende kabisa kule bwanga.
Bibi, nenda kwa mbele huko eti bibi.
Mayo. Mwapeja.
Haya bibi.
Bibi.
Mungu abakili sana.
Bibi twende kwema.
Haya, haya safari njema.
Na Sundi, Sundi.
Alafu na wewe usimpelekeshe bibi bwana.
Kwa hiyo
Taratibu.
Ah bana mimi nimechoka.
Kumbuka huyu bibi ni mzee.
wewe hatuzeekagi na tunazeekaga tu mili.
Ah. Haya bibi yangu pole.
Akili imo.
Haya bibi.
Kumba nalikumba kumba masaka nalikumba. Kumba masaka nalikumba we kumba nalikumba. Kimwanda ndaleka kwipolu we kumba masaka landetele. We kimwanda ndaleka kwipolu we kumba masaka landetele. Kumba nalikumba we kumba nalikumba kumba masaka nalikumba. Kumba masaka nalikumba we kumba nalikumba.
Dolela, dolela mama, dolela mama, leka kolela saganke. Dolela, dolela mama, dolela mama, leka kolela segenke. Hey, dolela, dolela mama. Kumba! Ah! Kumba Masaka. Nimeona. Kuna mtu ana shida alafu kuna mtu anataka amziwie. Nimeona. Anachezea himaya ya Nkumba. Anachezea himaya ya Nkumba.
Umefanikiwa kumuua?
Ndio, nimefanikiwa kumuua. Ingawa huyu kijana amenisumbua sana.
Tunaweza tukamuona?
Bila shaka mnaweza mkamuona, ila naomba mnisubiri kidogo. Nisubirini kidogo, sawa? Mtamuona tu muda si mrefu. Tuweni huyu hapa.
Anaonekana mwenye nguvu. Hakika atatufaa katika matumizi ya shamba.
Ah, huyu anafaa kabisa.
Naomba niwaulize kitu kimoja. Pesa yangu mmekuja nayo yote?
Ndiyo, pesa tunayo.
Sasa kuna dawa nawapa. Hiyo dawa mtaweka katika vinywa vyenu. Hakikisheni wakati mnatembea msiongee na mtu yeyote. Hata awe nani awasemeshe, naomba msiongee naye. Huyu atawafata. Nendeni mkamtumikishe kazi yoyote ile atafanya. Mkimchoka ni juu yenu kumuua. Na siku ya kumuua niiteni ni mla nyama, ni mla nyama. Mimi uchawi sinunui. Uchawi na utengeneza mwenyewe. Atawafata tu, msiogope. Hiyo dawa mkivuka kwenye eneo langu mtaiweka mdomoni kwenye vinywa vyenu. Mtakachokisema atafata, wala hatawasumbua. Acha niwape dawa. Naomba mniandalie langu iliyoenea.
Sawa.
Yabajangule bajangule. Yamunuka ena kwangu bamfute. Yawikorenga. Yabashi yabangwangu. Yabajangule bajangule. Yana munuka le bangwangu. Yabikola Mungu yenguye. Hey. Ay, ay, ay.
Pesa yako hii hapa.
Pesa sishiki, weka hapa bwana. Shika dawa hii. Huyu mtu atawafuata kila mtakapotembea. Ay, ay, ay. Mnaweza kwenda, atawafuata. Hakuna mtu atakayemuona zaidi yenu. Mkivuka ua wangu, hiyo dawa wekeni mdomoni, ila msiangalie nyuma.
Sawa.
Ndugu yangu, karibu nyumbani.
Karibu tena kwenye kijiji chetu. Tangu umeondoka mpaka umerudi kijiji chetu bado hakijaendelea, kipo vile vile. Labda kilichoongezeka ni uchawi tu, kwa sababu kuna mazingira ambayo mimi ninakutana nayo kama kaka yako, ni mazingira ambayo ni magumu, ni magumu kweli kweli. Kuna kipindi ninaweza nikalala nikiwa nina nguo, lakini kuamka asubuhi sina nguo hata moja.
Kaka.
Hakuna siku iliyoniuma ninataka kwenda kwenye sherehe, nimepanga nywele zangu vizuri kabisa, nimezichana vizuri, lakini nikalala usiku vizuri, naamka asubuhi nina kipara.
Mungu wangu.
Kuna kipindi ambapo naweza nikatenga chakula changu kiko hapa mbele, ninakiona, nimeenda kamsusa kangu, kamboga kangu kazuri, lakini ghafla chakula kinapotea. Juzi nilitoka ndani kwenda nje, nashuhudia baiskeli inazunguka hapa,
Mbona ni hatari?
lakini muone mtu anaiendesha. Lakini haikutosha. Kijiji cha pili kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Maliganya. Alikuwa ameshapanga ndoa yake vizuri, mazingira yameshakaa vizuri, tumeshachinja ng'ombe, kila kitu kimekaa sawa. Lakini kesho yake sasa ndo anaenda kuoa, yule mwanamke akafariki. Sasa ambacho nataka nikwambie mdogo wangu, unapotoka hapa nyumbani, hata kama utasema kwamba labda uzunguke zunguke, utembee, hakikisha saa 12 kamili huo umeshafika nyumbani. Sijui unanielewa mdogo wangu?
Sawa kaka.
Sawa.
Nimekuelewa.
Lakini mdogo wangu, hapo umepanga labda kukaa siku ngapi? Sawa sawa, hapa ni nyumbani, lakini umepanga kukaa siku ngapi?
Kaka. Kwa kweli sijajua. Maana huko penye nilipotoka hatuna amani kabisa. Nimegombana na mume wangu.
Oh. Mimi nafikiri kwamba kaka yako nipo. Sijawahi kushindwa na jambo lolote. Nitazungumza na mume wako na nina imani kwamba haya mambo yatakwisha. Lakini hapa ni nyumbani, haimaanishi kwamba kukwambia haya kwamba ninakufukuza. Hapana. Wewe ni mdogo wangu, ni familia yetu. Sawa?
Sawa.
Najaribu tu kukwambia mazingira ambayo tulionayo. Basi sawa, karibu mdogo wangu katika kijiji chetu.
Leo tuna mgeni. Huyu kijana ameamua kujiunga na chama chetu. Tuna masharti matatu. Sharti la kwanza, unatakiwa usiwe na dini ya aina yoyote ile.
Ndio mkuu.
Sharti la pili, uwe tayari kumuua mtu yeyote hata kama ni mama yako mzazi.
Ndio.
Na ukimuua lazima tumle nyama. Na sharti la tatu, tutakupatia chungu. Utaenda nacho nyumbani kwenu.
Ndio mkuu.
Uko tayari?
Ndio mkuu.
Baada ya siku 7 utakuta kuna jini. Jini wako wa uchawi.
Ndio mkuu.
Je, uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Atahitaji kula damu. Lazima umlishe chakula cha damu. Uko tayari?
Ndio mkuu.
Bingwa, huo uchawi ulionao sijui wa kununua, sijui umeutoa wapi. Usitumie vibaya kuwanyanyasa wenzako. Najua kila kitu.
Leo nimekuja kwako ili nikuoneshe kwamba hasara za kutumia uchawi wako vibaya ni zipi. Mimi ndiyo Nkumba nafumila kusikonge wanuwaliza kuwani ili wapone, alafu wewe unaziwia. Wewe ni nani? Ngoja nikuoneshe kwamba mimi leo ni nani. Nkumba Masaka, mtu wa mweli kufuma kusikonge. Sijawahi kushindwa kitu. Ngoja nikuoneshe mimi ni nani.
Hapa kwenye maya yangu hakuna dawa inayofanya kazi. Mimi ndio bingwa mchawi wa wachawi hapa kijijini. Nakupa onyo la mara ya mwisho. Nakupa onyo. Nakupa onyo. Ukirudia kukanyaga hapa, watakuja kutoa mwili wako hapa, la sivyo nitakula nyama mimi mwenyewe. Mimi bingwa. Hakuna mtu hapa kijijini anayeweza kucheza na uchawi wangu. Ninaua watu kama kuku. Na wewe ni kuku. Toka! Toka! Toka!
Hii vita haijaisha, ndio kwanza inaanza.
Yanangongo. Nabyamula. Hey! Abanji badango lango. Abanji mudabanji mu. Nami nanga. Nango mukwa. Lambuti.
Ilaga sya nsimbi ndelule ndelule wana. Ilaga sya nsimbi ndelule ndelule wana. Dale naya kumwa baba walelo miso galya. Dale naya kumwa baba walelo miso galya. Ilaga sya nsimbi ndelule ndelule wana. Galya. Dale naya kumwa baba walelo miso galya. E baba mayo mwiza mayo koniambilizya mligo mwani mkubwa sana wanila walelo mwiza ena kuniambilizya naoitana.
Wewe mjumbe wa mizimu yangu, nimekuita hapa ili nikuagize mje mniongezee nguvu. Uchawi uliopo mbele yangu ni mkubwa kuliko nguvu zangu mimi. Nguvu zangu ni ndogo, na ndio maana nimekuita ili kuomba msaada wakuu wangu.
Nimewaita mje mnisaidie kupambana na hiki.
Nkumba nazalilika, wakubwa zangu mpo. Mjumbe na kuomba kawafikishie wakuu wangu hii taarifa.
Sadaka yako imekubaliwa. Kesho asubuhi uende mtoni, utakachokikuta ndani ya maji kichukue na uje nacho hapa. Hiyo ndo nguvu yako.
Nawashukuru sana wakuu wangu, nawashukuru sana wakubwa zangu kwa kuniongezea nguvu. Nilikuwa nataka nizalilike Nkumba. Huu uchawi anaotumia ni mkubwa kuliko uganga wangu. Nawashukuru sana wakuu wangu. Nkumba Masaka hajawahi kushindwa kitu.
Na mimi sadaka yangu hii hapa, wapelekee wakuu wangu. Nawashukuru sana wakubwa, nawashukuru sana wakuu wangu kwa kuniongezea nguvu na kwa kukubali ombi langu. Dolela, dolela mama, dolela mama, leka dolela sakansa.
Tuacheni tu hapo. Sitaki nisikie kelele. Aya, kimya. Wewe. Sitaki nisikie kelele. Halo. Wewe. Sitaki nisikie tena fujo. Nadhani mmenielewa.
Wakuu wangu, nimekuja kama mlivyonielekeza. Naomba mnipatie nguvu ya kupambana na hawa wachawi wanaotesa watu na kunyanyasa watu. Bila nyie wakuu wangu siwezi. Nimekuja wakuu wangu, mnisaidie, mniongezee nguvu. Hamjawahi kunidanganya wakuu wangu, na nyinyi ndio tegemeo langu. Nimekuja wakuu wangu, naombeni mniongezee nguvu. Najua mmenipa kitu kitakachonipa nguvu, mmenipa nguvu yangu ya kuweza kupambana na hao wachawi wanaotesa watu katika hichi kijiji. Mimi ndio Mkumba Masaka. Kumba Masaka. Sasa kazi mnayo, hakuna tena jeuri, uchawi wote kuisha.
Ah, safi, karibu.
Mimi kwa kweli sikufichi. Kuna kitu kiko hapa, kuna kitu kinanikereketa, yaani kinavuruga, kinachokonoa chokonoa. Nikasemaje nisifike nyumbani kwangu au nyumbani kwetu kabla sijafika kwa Robert. Niulize, je, ni kweli? Nasikia dada yako kaja bwana.
Wewe umejuaje?
Ah, Robert, hivi ni kweli wakunuza kama mimi nimejuaje? Robert, katika kijiji hichi mimi kila kitu lazima nikijue. Alafu isitoshe dada yako huyo ni mzuri sana, dada yako anavutia.
Ngoja kwanza. Nashindwa kukuelewa. Hii ndio mada uliyokuja nayo hapa nyumbani?
Sasa hiyo ndio kiki, yani hiyo ndio main point ya leo. Nasikia dada yako kaja bwana. Mimi ndio kapetoa mtoto mama Yohana bana Warioba bwana. Yumo ndani, nitie bwana. Nitie bwana.
Inaonekana mna njaa. Karibuni chakula.
Mkuu, Mkumba kanifanya kitu kibaya sana mkuu. Mkumba sasa hivi amekuwa na nguvu za ajabu mkuu. Yaani sasa hivi Mkumba anabadilika badilika na mwanamke. Yaani sijui. Kanitoa jicho mkuu, naomba msaada wako.
Hebu tuone.
Mkuu naumia, mkuu naumia. Nisaidie mkuu. Mkumba sasa hivi anabadilika badilika. Mara mwanamke mara eleweki eleweki Mkumba sasa hivi.
Naomba nikuahidi kitu kimoja.
Ndio mkuu.
Huyu Mkumba anastahili kifo.
Nisaidie mkuu.
Mara ya kwanza alikuja nyumbani kwangu nikamsamehe. Kwa hili sitaweza kumsamehe. Mkumba, hii ni kurasa moja ya kitabu cha uchawi. Sidhani kama utaweza.
Shakala, shakala, shakala. Nimewaiteni kwa dharura. Mwenzetu kaumia. Hii ni vita, lazima tuipambane vita.
Imeniuma sana. Nkumba amefika pabaya sana, amefika pabaya, lazima afe. Ninawaamuru kila mmoja awe tayari akajiandae, lazima ni usiku wa leo kutakuwa na tambiko. Lazima tuwe na nguvu ya kupambana na Nkumba. Lazima Nkumba afe. Mnaweza kwenda. Abaji Wankumba wakwangu aje mwabita baji yabi.
Shaka, shaka, shaka. Shaka, shaka, shaka. Shaka, shaka, shaka.
Babaji muya shaka. Bitangu la muno kala kwa. Babu dabi kola ngayo binka. Na mizimu ya mizimu ya binchawi. Ebyangu. Ebyambile bose. Menukale bakwa. Njoo! Kijiji hiki wasipate amani. Damu zao ndiyo sadaka yetu kwako. Watakufa kama kuku, wasipate msaada wa aina yoyote. Kwa sadaka ya damu inainua majanga katika kijiji hiki. Hawatalala kwa amani, hawatashinda kwa amani, wataugua magonjwa yasiyopona, watakufa kama kuku. Damu zao ni sadaka yako, mzimu wa Shakala. Pokea damu Shakala, leta majanga Shakala, watakufa kama kuku.
Shaka, shaka, shaka. Shaka, shaka, shaka. Shaka, shaka, shaka.
Mungu yangu.
Shaka, shaka, shaka. Shaka, shaka, shaka. Shaka, shaka, shaka.
Maiti shambani kwangu kule kuna maiti.
Maiti? Ee Mungu wangu. Mara gani tena hivi? Mimi nimeamka hapa mwanangu usielewa nao. Hapa naelekea hapa kwa mtaalamu.
Sawa. Sasa mimi ngoja niende kwenye serikali ya kijiji nikatoe taarifa.
Sawa sawa.
Niambie nini shida? Ulikuwa sawa, tatizo nini?
Kaka, najisikia vibaya.
Subiri kidogo nakuja, sawa?
Wakia, Wasukuma, Wadakama, Mweli, noomba mnikumilizie. Walwile hena wenawa wapile wose kutu mnipelekezie ndugu zanu. Ilaka cha nsimbi ndelule ndelule wana.
Mganga, mganga, mganga. Mganga tafadhali. Naomba unisaidie, mdogo wangu ana hali mbaya nyumbani. Naomba msaada wako mganga.
Sawa, yagoka mlete henaha nkolile niwaleke wose wenawa, alafu nimfate yumo. Mlete henaha nize nimpe uganga.
Mganga, tungeenda nyumbani, mdogo wangu ana hali mbaya mganga. Sina msaada mwingine wote tofauti na wewe mganga. Naomba msaada wako.
Nenda kamlete hapa, siwezi kuacha wagonjwa wote hawa alafu nikamfata mmoja kule.
Nilijua tu hauna msaada wowote. Nilijua huwezi kunisaidia. Hivi inawezekana vipi? Unaingia kwenye vita ya wachawi wakati unajua uwezo wako ni mdogo. Yaani ni bora tungeendelea tu kufa. Ni bora tungeendelea kupata matatizo. Tangu umekuja katika kijiji hiki ndio vifo vinaongezeka. Visima vinakauka. Matatizo yanazidi kuongezeka nyumba kwa nyumba. Si bora uondoke. Sasa sikiliza. Endapo mdogo wangu akifa, utamla.
Fundi ndinengwa makoa ndinenene kaula mtela gwa nyama mwakaleta na miyeye, mwakaleta na miyeye, mwakaleta na miyeye makuwa kungaya wamayo wamayo mulanda mwakaleta na miyeye.
Mshirika, kulikoni umekuja nyumbani kwangu mchana kweupe? Kuna tatizo gani?
Kwa nini umeenda tofauti na tulivyokubaliana mimi na wewe? Umemtoa kafara mwanamke ninayempenda sana.
Ndiyo, ni mwanamke wako unayempenda, lakini tambua mimi nimefanya kwa uwezo wangu.
Sasa ninaondoka naye.
Mshirika, hauwezi kuondoka na huyu mwanamke.
Sawa, nitarudi kwa ajili yako.